Gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Ni siku nyingine njema ya Jumapili ya Februari 17 mwaka 2019. Mimi pia ni mzima na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuangalia habari hizi kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo, nikutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno mgango. Maana neno mgango ni namna ya kuunga kiungo kilichovunjika, aghalabu mfupa wa mwanadamu. Hiyo ndo maana ya neno mgango, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Tuanze na gazeti la Daily News ambayo ina habari mbalimbali na ukurasa wa mbele umepambwa kwa habari kubwa inayosema wanafunzi wa kiume waongoza kwa kuacha shule nchini. Haya yamesemwa na serikali. Ni habari ambayo utaisoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia mwalimu na mshtakiwa mauaji ya mwanafunzi Bukoba wa shule ya Kibeta aiambia mahakama siku ya tukio alichapa wanafunzi 7 ikiwa ni pamoja na marehemu. Utasoma kwa undani kabisa habari hii kwenye gazeti hili. Na diwani wa kata ya Nyakabango wilayani Muleba atoa tahadhari kwa wazazi kutowaacha watoto kwenda ziwani peke yao kutokana na uwepo wa mamba ambao tayari wamesababisha kifo cha mtoto wa miaka 7. Ni tahadhari hiyo pia unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti la Daily News. Na Tanzania na Ukraine zaitisha mkutano kujadili fursa za kibiashara baina ya nchi hizo. Ni habari pia ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa michezo na burudani, Kagere afunga jicho mbele ya Yanga, Simba ikiibuka kidedea. Ni habari kubwa kabisa hiyo, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na wanariadha Arusha wang'ara mbio za nyika, huku mashindano ya mpira wa kikapu ya shule za sekondari ya wachezaji watatu yaja da. Ni habari pia ya michezo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele utapata habari kama Majaliwa atangaza vita kwa wauaji wa watoto. Ni habari utaisoma hii kwenye gazeti hili. Lakini pia dalili 5 hatari ugonjwa wa kisukari kwa watoto zimeainishwa humu. Ni vyema ukapata nakala yako usome kwa undani habari hii. Waandamana kila kona kumshukuru Magufuli, pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. RPC Pwani aanika mbinu chafu sukari kutoka nje, na Lugola akerwa magari ya polisi kusindikiza mirungi. Ni habari hizo ambazo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, Kagere aizamisha Yanga, ni jana kwenye mechi ya Simba na Yanga. Lakini pia Arusha watamba mbio za nyika taifa, ni nyingine pia kuisoma hiyo. King Kiki awafunda wasanii, huku habari ya michezo ya kimataifa iliyotokea kwenye ukurasa huu wa nyuma ni Guardiola amuomba radhi Mahrez. Ni habari ambayo utazisoma za michezo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya HabariLeo pamoja na Daily News, basi utasoma kwa undani kabisa habari hizi nilizotoka kusoma hapa, lakini nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Hatuishii hapo, tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Unaweza ukasubscribe ili kupata kuona habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kutembelea kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nakushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema.